Yeah, bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, kula chuma hiki hapa. Leo tuangalie jinsi ya kubadilisha mwandiko huu hapa ambao unauona mpaka kuwa mwandiko wa Samsung. Angalia huu mwandiko, utazame kwa makini kabisa jinsi unavyoonekana. Najaribu kuonyesha settings za hapa na pale kwa sababu mwandiko ndio unaonekana vizuri. Angalia haya maandishi. Then tunaenda kubadilisha haya maandishi ili yaonekane kama maandishi ya Samsung ambayo yana sura kama hii hapa. Ambapo tunabadilisha haya maandishi mpaka yawe yanaonekana na sura kama hii ya cooljazz.ttf. Kila mmoja anafahamu haya maandishi yanapatikana sana kwenye simu za Samsung. Mfano wake ni hizi picha ambazo zinaonekana hizi, huwa zinakuwa zina maandishi kama hayo hapo. Umeona huu mzigo huu? Sasa tunafanya fanyeje? Cha kwanza inabidi wewe una application moja ambayo inaitwa ES File Explorer. ES File Explorer itakusaidia kufungua mafaili fulani ambayo yanaweza yasionekane kwa namna ya kawaida. Kwa hiyo cha kwanza unaenda unafungua browser yako, tuseme Opera Mini au unatumia Google whatever. Mimi nitafungua Opera Mini, ndio browser ambayo naipenda. Tunaenda kudownload hayo maandishi sasa ya Samsung ambayo yanaitwa cooljazz.ttf. So tena mahali pa ku Google au search engine yoyote ile utaandika cool, au utamalizia jazz G A A Z Y Y, utamalizia TTF. TTF ni ndo aina ya maandishi ambayo yanakubali kwenye hii video yetu. Kwa hiyo utaklik hata hii website ya hapa juu kabisa, hata uswaze, click tu utafute, ili mradi tu download hiyo file lako la cooljazz.ttf. Aha, so utashuka chini utatafuta mpaka mahali pa kudownload. I don't know ni wapi tafadhali sasa kudownload. Msema your download will start in a moment. Hii hapa utagusa download. Ikisha downloadiwa maana yake atakuja huku kwenye downloads. Hii hapa ngoja tuifungue tuiangalie ni yenyewe au la, maana zingine huwa zinakuwa zenyewe, nyingine sizo. Aha. So tuna extract hii hapa. Oho, naona inazingua zingua. Acha tuifuate kule kwenye mafaili ambapo ni hapa, then tunaenda kwenye file manager, internal storage, kwenye download, utaikuta Cool Jazz yako iko hapa, hii hapa chini. So utafungua Cool Jazz, utai uncompress. So kisha uncompress utaenda kuifungua hilo file sasa ambalo ume uncompress ambalo ndio hili hapa. So uta click mara moja, then utaona imeandikwa Cool Jazz. Sasa ubaya ni kwamba imeandikwa Cool Jazz WOF. Hatutaki hii, tunataka .ttf. Kwa hiyo tunaingia tena mtandaoni tu download cooljazz.ttf. So tunaenda mtandaoni tunatafuta Cool Jazz, C O L L Jazz TTF. Sasa kwa kuwa muda ule ile website ilituzingua, tunaweza kutafuta website hata ya chini yake, yaani tukafungua result ya chini yake, maana hii imetuzingua. So tutaenda kwenye kusearch pale, tutaandika tena cooljazz.ttf ili tupate matokeo mengine tofauti na yale ambayo tumeyapata muda ule, kwa kuwa so unaweza ukaamua kudownload hiyo Cool Jazz kupitia website hii hapa ya Free Font Family. Kwa hiyo uta click hapo ili iendelee kufanya maniaje ya kudownload. Utashuka mpaka mahali pa kwenye kitufe cha kudownload. Wapi hapo tunaitafuta hii hapa, download now. Then utashuka chini imeandika download, utagusa download. Tunachokitafuta sisi ni kwamba lile file letu liwe lina .ttf. So tutaenda kule kwenye file manager, kwenye ma files tuitafute hiyo file internal storage, tunaenda mpaka kwenye download, Tena file ambayo tumedownload ambayo ni hili hapa, Cool Jazz hii hapa chini yake hii, then tutai open, tutai uncompress, then tumesha uncompress, nimeipata hii hapa ndani yake. Yes, ndani yake kuna cooljazz.ttf. Hii ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitaka. Hatua ya kwanza. Sasa hatua ya pili tunaenda kudownload font za kawaida za simu ya hii simu yangu mimi ni Tecno kama ni 18. Kwa hiyo tunaenda kudownload fonts zake. Tunazipatia wapi? Tunaenda kwenye hapa, muone kwenye hii dot hapa, hapa hizi dot tatu. Tunafika pale tuna click. Kwanza inabidi tutumie home ya HIOS, sio hii HIOS. Ngoja tuende kule kwenye settings tukabadilisha launcher. Ninachomaanisha ni kwamba itagoma kama launcher yako umeibadilisha. Mimi nilibadilisha launcher na maana imenigomea. Kwa inabidi niende nikabadilisha launcher kwenye application, app management, alafu niende kwenye app launcher. Oh man. App management, alafu naenda kwenye app default apps, then naenda home, naweka hii hapa HIOS launcher, ndio hiyo home. Ndio natafuta zile settings ambazo nilikuwa nakwambia. Kwa mpaka sasa hizi nikifika hapa na click hizo dot tatu hapa nipeleke kwenye themes. Kwa na click na nenda kwenye open themes. Hizo hatua zote ni ili uweke yale maandishi ambayo tumea download. Nagusa sehemu imeandikwa discovery, ipo kwa hapa chini hapa imeandikwa discovery ile. So na click discovery. Then na click sehemu moja imeandikwa fonts, hii hapa. Piga allow, acha zi load. Hapa inabidi uwe una internet connection. Acha zi load. Zikisha load hizi hapa tunazidownload, alafu tunazibadilisha, tunazicheat, tunaifanyia sim cheating. Tunaibadilisha. Labda mbona hii font imeandikwa Matthew hii hapa. Tuna download Matthew, lakini tunaenda kwenye mafaili ambako hili file la Matthew lipo, tunaibadilisha, tunaweka font yetu ya Cool Jazz ya nani? Cool Jazz ya Samsung. Kwa hiyo tutai download Matthew, piga tu okay. Ikisha kuwa imekaa hivi, imekaa hapa imeandikwa apply, maana yake tumesha download. So tunaenda kwenye mafaili, hata tu apply, tunaenda kwenye mafaili. Tunafungua ile faili yetu ambayo inaitwa ES File Explorer. Nisema download hili ES File Explorer. Kama hauna, acha comment nitakutumia hii hapa ES File Explorer. Then nitafungua hapa pameandikwa internal storage hapa. Nitafungua sehemu imeandikwa Android humu ndani. Android. Then nitafungua sehemu imeandikwa media hapa. Oh no, media hamna. Nitaenda kwenye data. Ehe, hapa nitagusa sehemu imeandikwa allow. Ilibidi tufike hapa iseme allow. Kwa hiyo nagusa tu grant now, alafu nitagusa hapa chini kitu kimeandikwa use this folder hapa chini, alafu nitagusa kitufe kimeandikwa allow hiki hapa. Yes. Baada ya hapo sasa itaniletea mafaili ya application. Ile application ambayo tumeitumia kudownload ile file inaitwa Font Manager ambayo ni hii hapa. Mafaili zake huwa zina downloadiwa hapa. Sasa ndio tunadanganya kilicho downloadiwa, tunaweka tulicho kidownload sisi. Kimedownloadiwa Matthew kama unakumbuka. Kwa hiyo utaenda hapa utaklik files, utaklik hapa magic, utaklik download, utaklik fonts, utaklik EN. Ukiklik EN, ngoja nikuonyeshe EN ni hii hapa. Uklik EN unakuta ile Matthew ambayo tumedownload. Si hii hapa imeandikwa matthew.ttf. Hii matthew.ttf ndio inaibadilisha sasa ili iwe Cool Jazz, sio Matthew. Kwa hiyo tutasogea kama hapa, hapa nimesogea hapa, nimeclick tu kwenda hivi. Yaani click nikisogeza tu hivi, ama uzuri wa hii application inakubali font sharp ina slide. So baada ya hapo natafuta ile tulipo download pale, hapa tuli download hii hapa, tukatafuta Cool Jazz ndani yake tukatafuta na hii hapa. Tunaicopy hii kitu, tunagusa mahali pa kucopy ambapo ni hapa chini hapa.
Tunagusa copy, alafu tunasogea kulia hivi palipoandikwa Matthew tuna paste. Haya, sasa hizi sasa unakuta kuna mafaili mawili, kuna hii Cool Jazz na kuna Matthew. Tunabadilisha majina. Hili jina la Matthew tunalibadilisha na kuwa jina tu lingine lingine, alafu Cool Jazz ndo tuna rename kama Matthew, ili tukienda kule simu inachanganyikiwa, inashinda kuelewa, inafikiri ime download file la font ya Cool Jazz, kumbe ni Matthew, si ndo tumeifanyia uhuni. Kwa hiyo tunaanza kwanza na hii hapa, hii original, tunagusa chini hapa imeandikwa rename. Hapa chini pameandikwa rename, alafu tuna copy ili zisiwe mbili, maana zikiwa mbili zitagoma. Tunaongeza hata neno 1 hapa. Kwa hiyo imeandikwa Matthew TTF 1, napiga okay. Unafika hapo kwa Cool Jazz, unaishikilia, unagusa sehemu imeandikwa rename. Oh, rename ni hapa. So uta click rename, alafu una paste kile kitu ambacho tulicopy. Kwa hiyo gusa rename, una paste e Matthew. Unafuta hapa mpaka neno la mwisho lile limeandikwa tt.ttf. Umeona maandishi? Neno la mwisho limeandikwa nukta TTF. Kwa hiyo haya yote tunafuta isiwe TT nini, tunafuta mpaka iwe nukta TTF. Aha, kwa hiyo tunagusa, tunafuta futa futa futa. Sasa imeandikwa Matthew nukta TTF, unapiga okay. Ehe, rename successfully, mzigo umekubali. Sasa hapo tunarudi nyuma mpaka kwenye application yetu ile ambayo tulidownload file ambayo ni hii hapa. Tunaenda pale pale kwenye Discovery ambayo kama unapokumbuka ni hapa chini Discovery. Tunaenda kwenye font. Ile Matthew yetu sasa hizi itakuwa imebadilika. Yaani nje inaonekana hivi ila ndani inaonekana maandishi ya Samsung. Click sasa hizi. Yes, umeona sasa kilichotokea? Maandishi hapa ni maandishi ya Samsung ambayo tuliya download, ya maandishi ya Matthew. Kwa sasa ya Cool Jazz. Kwa sasa hizi tunaruhusiwa ku apply. Itakwambia sio ni nini, piga tu okay. Boom. Dakika 0 simu yako imeshakuwa Samsung sasa. Umeona yale maandishi ya Samsung ya Matthew haya hapa. Pale kwenye setting kumeshabadilika. Haya ni maandishi ya Samsung yale ya Cool Jazz. Wanaotumia Samsung haya maandishi wanayafahamu. Kwa hiyo ni rahisi namna hiyo. Pia video ijayo tutaonyesha maandishi fulani hivi yanaitwa Rosemary, jinsi gani ya kuyaforce, ya kulazimisha akae kwenye hii simu. Hii simu ukiangalia ni Tecno. Umeona Tecno Camon, lakini cheki tu maandishi ni tu wa Samsung. Ni ujanja tu hapa na pale. Bwana, hebu subscribe hapo ili maujanja mengine kama haya usipishane nayo. Yabo, bye bye.